Jambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, na tumai umzima na buheri wa afya sawia na hapa, zikiwa zimetimia saa 2 za jioni saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 1 mwezi Julai mwaka wa 2026. Karibu kwenye meza ya habari za magharibi, nafahamika kama Juma Ng'etich. Tunang'oa nanga na taarifa ambapo mradi wa ujenzi wa makao makuu ya serikali ya kaunti ya Bungoma umezua maswali mapya baada ya seneta wa kaunti hii ya Bungoma David Wakoli kudai serikali ya kaunti imeshindwa kukamilisha licha ya mamilioni ya shilingi kutumika. Seneta sasa anataka ufafanuzi na uwajibikaji kuhusu matumizi ya fedha za walipa ushuru. Serikali ya kaunti ya Bungoma imekosolewa na seneta wa kaunti David Wakoli kufuatia kukwama kwa mradi wa ujenzi wa makao makuu ya serikali ya kaunti uliozinduliwa miaka 3 iliyopita lakini bado haujakamilika.
Tumepata mahali hapa ni mahame, tumepata walinzi ama mabawabu ambao wamekuwa hapa, tumewapata hapa. Mmoja ni wa kampuni amevaa sare rasmi na mwingine hakuwa amevaa sare rasmi. Kuna magari, gari moja hapa tumelipata na mashine ya kuchanganya mawe na simiti na mchanga na ua lipo, lakini unavyotazama miaka kadhaa imepita tangu mradi huu uanze, na yale tunaona haendi sambamba na jinsi fedha zilizotolewa zimetumika.
Akizungumza baada ya kukagua eneo la mradi, Wakoli alidai kuwa mkandarasi amelipwa shilingi milioni 136 huku ujenzi ukiwa haujaonyesha maendeleo ya kuridhisha.
Muda huo nilipopasua mbarika nilisema kwamba kitita cha zaidi ya milioni 98 ziliweza kutolewa na kulipa mwanakandarasi huyu, na huyu mwanakandarasi anaitwa Centerline Logistics Limited, nambari ya posta 18587 Nairobi. Mnapotazama mahali hapa wapendwa, sitaraji kwamba zaidi ya milioni 30 zilitumika hapa, kwa sababu ukiangalia jengo kuu la County Assembly ya Bungoma jinsi linavyofanana na fedha zilizotumika pale na weke na mradi huu, kuna tofauti kubwa sana.
Aidha, ameeleza kuwa hali hiyo inazua maswali kuhusu usimamizi wa fedha za umma na utekelezaji wa mradi huo.
Swali ambalo mimi kama kiongozi niliyopigiwa na watu kuuliza haya maswali ni kujua itakuwaje milioni 98 zilitolewa kwa awamu ya kwanza. Awamu hiyo ya kwanza kulikuwa na kitita cha milioni 50 kilitolewa, na baadaye wakatoa hundi la shilingi milioni 48. Hizo zinathibitishwa katika benki. Na zaidi ya hapo, katika uchunguzi wangu wa vitabu vya hesabu ni kwamba mwaka 2025 Oktoba Novemba waliweza kumwandikia huyu vocha ya milioni 22.5, 22 million 500. Na Oktoba na mwezi wa pili mwaka huu tarehe 19 hapo stakabadhi zinaonyesha kwamba tena alilipwa milioni 16. Sasa ukipiga hesabu milioni 98 ongeza milioni 16 alafu ongeza milioni 22 na elfu 500 zimezimwa hapa katika mradi huu ambao tunaona sasa.
Mbali na hayo, Seneta Wakoli amedai kuwa kukwama kwa ujenzi kumesababisha usumbufu kwa wakazi wanaotafuta huduma za serikali ya kaunti baada ya baadhi ya idara kuhamishiwa katika afisi tofauti ndani na pembezoni mwa mji wa Bungoma.
Mambo ambayo hatuwezi kukubali, na kila mara ninaposema wengine wanasema ni mzaha, lakini stakabadhi zipo kwamba hizi pesa mpaka mwezi wa pili mwaka huu zimetolewa kwa kazi gani? Na ukitembea kule nje, na mradi ulianza sambamba na ule mradi wa soko pale Kanduyi. Huo mradi wa Kanduyi ndio umekamilika, lakini kuna sakata ya kuchimba na kuzika asbestos katika soko hiyo. Sasa kitaaluma na katika koti ilipitisha hiyo bus stage Ing'olewe hizo asbestos zitolewe. So fedha za watu wa Bungoma pale tayari ziko kama ziko mbioni kuangamia na kupotea, lakini hapa zaidi ya milioni 98 wakaongeza milioni 16 na wakaongeza milioni 22.5.
Wakoli hata hivyo ameahidi kuendelea kufuatilia matumizi ya fedha za walipa ushuru na kusisitiza kuwa viongozi watakaobainika kukiuka sheria wanapaswa kuwajibika.
Mimi naomba serikali ya kaunti muache mchezo na pesa za watu wa kaunti. Watoto wanahitaji karo, sekta ya vijana haina chochote. Hata katika bajeti mliweka shilingi 0 mkaongeza hadi milioni 30. Hizo bado hazitoshi. Sekta nyingi hapa hazina fedha, na hapa hatuwezi anza jengo kama hili. Miaka nadhani imepita zaidi ya miaka 2 na hakuna chochote, na ni muhula wa mwisho wa gavana na aliyoko uongozini. Sasa hili jumba tunataraji litakamilika lini? Ili hali sasa wa maofisi za mawaziri iko katika uwanja wa michezo wa Masinde Muliro ambapo tena hawalipi.
JUMA NG'ETICH, Habari za Magharibi.
Walimu wa shule za msingi na sekondari wametakiwa kukumbatia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano maarufu ICT katika utekelezaji wa mtaala wa umahiri CBE ili kuimarisha ubora wa ufundishaji na kuendana na mabadiliko ya kidijitali katika sekta ya elimu. Wito huo unajiri baada ya kukamilika kwa mafunzo ya siku 4 yaliyowezesha walimu kujenga uwezo wa kutumia mbinu za kidijitali katika kuandaa masomo, huku wakieleza mafanikio waliyoyapata pamoja na changamoto zinazohitaji kushughulikiwa.
About ICT integration, how to use ICT tools. We are now equipped to use ICT tools. But some of our challenges that we know and everybody knows, we lack those ICT tools in our institutions. And therefore, we are also requesting the partners that are partnering with this center that they can actually ensure that they are supporting us with the ICT tools so that we can improve our learning.
Ningependa kusema ya kwamba hii ni njia ambayo ni ya kutuelekeza kuhakikisha kwamba kulingana na sponsor wa programu hii anasema ni Digitalized Economy Acceleration Project. Sasa kuonyesha kwamba bado huu ni mwanzo, na hivi karibuni labda kama si nyinyi tutakuwa na kundi lingine ambalo litaletwa ili walimu wetu katika JS waweze wote kunufaika katika somo hili. Sababu ni kwamba sisi tukija shuleni kwenu mara kwa mara mmekuwa mkituonyesha zile lesson plans ambazo mmepanga kwa simu, na tulikuwa tunasisitiza ya kwamba tunataka kuona hizo written. Every other time tunataka kuona hizo written.
Essence of any capacity building is to add value. So I want to believe as we are leaving this place, we are far much better than the time we came. So the only challenge I'm passing or I'm posing to you people, when you go back to our schools, let us try to capacity build at the school level so that many of us can embrace the theme of ICT integration in our learning.
We have had a very good time with you. We want to believe that you have gathered enough information for your own benefit. So when you go back to schools, let us not test tube the information, but let us share the information with other colleague teachers in the institution so that we can make use of what we have learned here. I want to assure you that the ICT department has assured that they are going to supply for us the gadgets. So when those gadgets come, let us use them well.
And in case of any support, be free to ask.
Impressed to have had a very serious group. Hebu tujipigie makofi. So after this, as my colleague has said, I hope we are going to practice what we have learned, si ndio? And let's remember to share the knowledge with the colleagues in school.
Tukizidi kusonga mbele ni kuwa mamia ya wagonjwa wa macho wamenufaika na huduma za bure za uchunguzi na matibabu katika zoezi lililoandaliwa kwa ushirikiano kati ya hospitali ya kimisheni ya Sabatia na hospitali ya kimisheni ya St Mary's Misikhu. Akizungumza baada ya zoezi hilo, daktari wa macho Lona Mbaya amewataka wananchi kuepuka kununua dawa za macho bila kupata ushauri wa daktari, akisema kuwa hatua hiyo inaweza kuzidisha matatizo ya kuona badala ya kuyatibu. Hata hivyo, amesisitiza umuhimu wa kula lishe bora ikiwemo karoti na vyakula vingine vyenye virutubisho vinavyosaidia kuimarisha afya ya macho.
Mwani anakuwa reporter ya
Kuna vitu kadhaa ambazo tunafaa kufanya ili kuzuia magonjwa ya macho. Kuna zile tunaweza zuia na kuna zile ambazo hatuwezi kuzuia sana, kama ugonjwa kama cataract. Cataract mara nyingi inakuja na umri. Cataract mingi tunazipata vile tunaendelea kuzeeka, kwa hivyo hiyo hatuwezi kuzuia. Lakini the same cataract kuna inakuja sana na ugonjwa wa sukari. Ukiwa na ugonjwa wa sukari unaweza kupata hiyo cataract. Kwa hivyo ni mara nyingi tunajaribu kuwaambia watu waweze kuchunga sukari yao isipande juu sana, wafate maagizo ya daktari wao wa sukari ili isiweze kutuletea cataract. Kwa hivyo wakikaa nayo sana tutapata cataract. Halafu pia tunasema vyakula ambazo tunakula kama carrot, mboga sana, spinach pia inaweza kutusaidia kuweza kuzuia magonjwa ya macho.
Nimeshughulikiwa, nimetibiwa, nimepewa miwani hapa. Naona sasa macho yangu nimeona miwani mizuri, nasoma vizuri. Nafurahia huduma huu kwa sababu ni siku mingi nimetafuta matibabu haya na sijapata. Nashukuru sana wafadhili wote.
Iko hapa Misikhu Hospital, Misikhu Mission Hospital. Tumesaidiwa na watu wa Sabatia kwa kutupima, na huwa watu wengi wanaumia kwa sababu ya kukosa pesa, na tumeona hao wamekuja wametusaidia sana, ili madaktari wanafanya kazi nzuri.
Nimesaidika maana nimeleta hapa mtoto ametibiwa macho, na tunashukuru sana kwa kutusaidia kwa haya matibabu ya bure.
Tukizidi kusonga mbele ni kuwa wito umetolewa kwa wakulima kutoka kaunti ya Bungoma, haswa vijana, kukumbatia kilimo mseto kama njia mojawapo ya kuwawezesha kukabiliana na changamoto ya uhaba wa chakula na kujitafutia ajira. Mwanahabari mwenza Francis Obala anavalia njuga taarifa hiyo.
Haya ni kulingana na washikadau wa kilimo kutoka katika kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la vijana Moses Wanyama na Eunice Kwamboka, wanaosema ni wakati mwafaka wa vijana kujitokeza katika kilimo.
Nataka kuhimiza wakulima wa Bungoma County, hii ni program yenye iko tukishirikiana na washikadau wengine kama Surf Africa wenye wametuleta hapa kwa hii mkutano leo ya multi-stakeholders program, ya kwamba tunataka kuhimiza watu wote tujiingize kwa kilimo, kwa sababu kilimo ndio uti ya mgongo wetu, na sio kwa kusema tu, tutende, na kila mtu awajibike, kwanza vijana na wamama wanao sana shiriki kwa hii, kwa sababu italeta pesa mfukoni na pia itatusaidia na kwa malisho yetu.
Langu ni wana youth huko nje, kilimo si uchafu. Tafadhali tujiunge pamoja, tuje tufanye kilimo, kwa sababu kilimo kina pesa, na ni himizo kwa kila mmoja ili tuweze kufanya organic agriculture, kuweza kuprevent other diseases that come with chemicals.
Tungependa vijana wote wajihusishe na hali ya ukulima, ufugaji wa kuku, iwe ni ng'ombe, chochote kile kitaleta mapato kwa young fathers and young mothers. Kuhakikisha kwamba watoto ambao wanawalea hivi karibuni na wale wenye wapo wapate lishe bora, kuhakikisha kwamba brains zao, brain development yao.
Kwa upande wake, Nasri Wekesa Mtanda, mmoja wa washikadau wa kilimo, amewahakikishia wakulima kwamba wataendelea kuwapa mafunzo ili kuwawezesha kuboresha kilimo.
Walea hivi karibuni na wale wenye wapo wapate lishe bora, kuhakikisha kwamba brains zao, brain development yao iwe nzuri, na tungependa mradi huu ufikie shule zote kaunti yetu ya Bungoma.
Hata hivyo, mwenyekiti wa shirika la usalama wa chakula katika kaunti ya Bungoma, Patrick Tenge, amedai kuwa wanalenga kuwatafutia wakulima soko la mazao yao.
Tunataka na masoko ambazo zetu ambazo watu wamekataa wameenda nje. Tunataka kubadilisha, tunataka kuelewana na serikali ili tubadilishe under PPR program, PP program, ili iwe inafanya biashara na iweze kuletea kuongezea ushuru ili vijana wetu wapate kazi.
Obala Francis, TV Magharibi.
Kwingineko ni kuwa jamii ya Wasengwer imeendelea kuimarisha juhudi za uhifadhi wa mazingira kwa kupanda miti ya asili inayojulikana kwa thamani yake ya dawa, hatua inayolenga kulinda rasilimali za asili na kuhakikisha kuwa maarifa ya tiba za kienyeji hayapotei. Wakizungumza wakati wa zoezi hilo, viongozi wa jamii hiyo wamesema kuwa miti ya asili ina mchango mkubwa katika tiba za kienyeji, uhifadhi wa vyanzo vya maji na kurejesha misitu iliyoharibiwa. Walisisitiza hata hivyo kuwa kupanda miti si tu kulinda mazingira, bali pia kunafungua fursa za utafiti kuhusu matumizi ya mimea ya dawa.
Tunasherehekea the second edition of Sengwer Culture for Conservation. So this event is a very crucial event that we started last year, that brings together Sengwer communities in collaboration with other stakeholders who have come strongly to support the conservation of Cherangani Hills. Sengwer community is an indigenous community, a minority, who are the aborigines of Cherangani Hills, Embobut Forest and other parts of Cherangani Hills. So today we have come to celebrate and showcase our culture on the restoration programs of Cherangani Hills, which is a very critical water tower in this country.
Tukiwa kama jamii ya Sengwer tumejitolea kwa kauli moja kulinda utamaduni wetu na kuhifadhi msitu wetu. Kwa hivyo tumejitolea kila mwaka tunapanda miti, tunapanda miti kwa manyumbani na pia tunapanda miti kurudisha msitu wetu vile ilikuwa. Tumeanza kutengeneza madawa yetu ya kiasili, ingawaje bado kidogo, lakini na imani kubwa mwaka kesho tutapanda madawa zetu za kiasili. Sasa ni hatua yenye tumepiga na tunaendelea, hatukufi moyo.
Hii msitu ya Embobut ni msitu ambaye ni ya traditional forest, sio ati ni msitu ambaye tu ina hang. Watu walitukuta kama tuko pale, na sisi tumeamua kama hii jamii yangu ya Sengwer ya kwamba sisi ndio samaki ya msitu ya Embobut.
Community has been consistent in conservation efforts. So earlier on there were issues on who should be occupying the forest, who should be doing what, but now we are happy that the government, the national government together with county government and the community which is indigenous here are now working together in order to put up these efforts of conservation of Cherangani conservation area.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo nakwenda kupunga unyunyu. Nikirejea nitakuwa na taarifa kwa kina, usibanduke.